Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena tunaungana pamoja nawe kuna kutazama yale yaliyokuwa bora na mazuri kabisa, haswa ukimwona Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuko pembeni yangu, bila shaka unabaini kabisa lipo jambo kubwa na adhimu kabisa lipo kwa ajili yako, na haswa kujua yale yaliyokuwa bora na mazuri, na ukizingatia tupo katika kipindi bora kabisa ambacho kinaeleza hatua za kumtoa sheitani kikamilifu kabisa, na tukatazama hatua mbalimbali ambazo zilizotangulia, na kipindi kilichomalizika tuliangalia kunako hatua ya kumtoa jini au sheitani ambaye ye ni kafiri. Tukaona hatua zake za namna gani ya kufanya ili aweze kuondoka kikamilifu. Lipo swali ambalo nitakuja nalo muda mfupi kutoka sasa, nitakwenda kutazama, je, namna gani shetani huyu tutaweza kwenda kumtoa, haswa ikiwa ni shetani anayetumiwa na wachawi au shetani ambaye anayetumiwa katika uchawi. Muda huu ni kwa ajili ya salamu kwake Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na kisha tutakwenda kutazama katika hali iliyokuwa bora kabisa. Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tuna afya tele na tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam. Naam. Ramadhani.
Tunasema Mola wetu tufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ili tuchume na kuvuna neema za mwezi wa Ramadhani.
Allahumma amin. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, unaona sana namna ambavyo Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali yuko na afya njema na afya iliyokuwa imara kabisa, na kumbuka kama tupo ndani ya mwezi Shaaban, tunaitafuta biidhnillah subhanahu wa ta'ala mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maana yake ni mwezi ambao unakutaka ujipambe na sifa njema na matendo mazuri ili kwenda kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiwa imara kabisa, tayari nafsi yako imesharidhika kuna kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kumbuka kama tupo kipindi chetu hewani kutazama hatua za namna ya kuweza kumuondoa jini au sheitani katika maisha na afya ya mwanadamu, na leo tuko hapa kujuzana, je, swali langu la msingi kabisa, je, ni vipi sasa ikiwa jini au sheitani huyu yupo katika mwili wa mwanadamu, lakini basi anatumiwa na wachawi au jini huyu anatumiwa na mchawi kuleta madhara katika afya na kuleta madhara katika maisha yako kwa ujumla. Tupo naye hapa Dr. Sayyidina Sheikh Yusuf Al-Ghazali atakwenda kutuchambulia, kutufafanulia kwa kina kabisa. Tutakwenda kutazama pia na zile alama na matendo ambayo atakwenda kufanya wewe kujua kwamba nawe ni muhanga au ni mwathirika wa sheitani, haswa ambaye anatumiwa na wachawi au na uchawi kwa namna moja ama nyingine. Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali, yalla, tumetazama katika kipindi kilichomalizika tukamwona jini ambaye ni kafiri na hatua zake za namna ya kuweza kumuondoa, ima kwa kukubali kukuchukua ahadi na ukasisitiza sana kunako ahadi, lakini pia ukatueleza katika kipindi kilichopita tu hatua nyingine ya ikiwa kama jini huyu atakataa kutoka kwa kukubali, kwa makubaliano au kwa ridhaa yake, basi ikaonekana kwamba zipo njia za kufanya atoke kwa lazima, lakini baada ya kumlingania.
Ya Allah, ya Allah. Sahih. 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 Ndio. Sahih.
Nalo swali muhimu, kuna majini ambao wao wanatumiwa na wachawi au na mchawi kuleta madhara katika afya na maisha ya mwanadamu.
Sahih. Naam. Sahih. Sahih.
Huyu naye jini ambaye amebeba uchawi au anatumiwa na wachawi, ni kwa namna gani tunaweza tukatumia hatua zake za kuweza kumwondosha katika maisha na afya ya huyu mwanadamu ili mwanadamu abaki akiwa imara na afya tele biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, katika darsa zetu zilizopita tuliona miongoni mwa hatua tuliona ni hiwar, yani mahojiano baina ya mualij na yule jini ambaye amesari katika mwili wa mwanadamu.
Yallah. Naam. Mwanadamu. Naam.
Tukaona miongoni mwa hiwar katika yale mahojiano huwa akiulizwa, hivi wewe unatumiwa na wachawi?
Naam. Naam.
Akisema ndio, kwa maana anafanya kazi pamoja na wachawi.
Wachawi.
Ndipo hapo ninakuja sasa kulijibu swali lako al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Wanawavyoni wanasema Idha akhbara aljinna as-sari'a annahu khadimu sahirin fayatba'u ma'ahu at-tariqata al-ma'rufata fi ikhraji al-jinni wa ma alayka ba'da dhalika illa an ya'tiya hadha.
Naam.
Wanavyoni wanasema pindi ambapo atapokueleza ya kwamba huyo jini aliyoingia katika mwili wa mwanadamu, ya kwamba yeye anafanya kazi pamoja na wachawi, basi inatakiwa wewe ufate njia zilizo sahihi kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ambazo kwa njia hizo huenda na kummaliza na kumtoa kabisa katika mwili wa mwanadamu.
Naam. Mwanadamu.
Tumemwona jini akiwa Muislamu anatolewaje, tukaja kumwona jini akiwa kafiri anatolewaje, na sasa huyu ambaye anayetumiwa na wachawi njia yake ya kumtoa ni ya namna gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Anatolewaje? Naam. Naam.
Hatua ya kwanza, ta'muruhu bi an yukhbiraka bimakani sihri wa tursilu man ya'ti bihi wa tahruquhu. Bila shaka tunasema jambo la kwanza ni wewe kumwamrisha yule jini ambaye aliyo katika mwili wa mwanadamu bi an yukhbiraka bimakani sihri, kwanza akwambie sehemu ambapo uchawi ulipokaa ni mahala gani katika mwili wa huyu mwanadamu.
Naam. Naam.
Yani yeye umwambie aseme sehemu ambapo uchawi ulipokaa katika mwili wa huyu mwanadamu ni wapi, na lau kama uchawi utakuwa katika nyumba ya huyo mwanadamu, basi huyu aseme kwa maana uchawi umekaa sehemu gani, na ndiyo ukawa unaleta mionzi yenye madhara katika afya au maisha ya huyu mwanadamu.
Mwanadamu
Kwa hiyo jambo la kwanza ni kumwamrisha yule sheitani ambaye aliye katika mwili wa mwanadamu aseme uchawi upo sehemu gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
gani?
Lakini kadhalika watursilu man yati bihi watahruquhu, bas kadhalika na umtume yule yule jini aulete huo uchawi wenyewe, na wewe ufanye nini? Uchome moto, uunguzie mbali, habari ziwe zimekwisha. Hapa pana maalumati al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, yani namna ya kuuvuta ule uchawi, kisha baada ya kuuvuta ule uchawi ukaja pale, kisha baada ya kuja pale ukachukuliwa na kuchomwa moto.
Yalla, moto
Pana taaluma na pana maarifa ya aina kadha. Wana wa vioni wanasema njia ya kwanza ya kumtoa shetani au jini ambaye anatumiwa na wachawi kuleta madhara katika mwili wa mwanadamu au sehemu ya mwanadamu, amwamrishe alete ule uchawi alafu utiwe moto biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
mwanadamu subhanahu wa ta'ala.
Hizi ndio njia zilizo mujarrab na njia zilizo sahihi iwapo unataka kumaliza matatizo ya shetani au jini ambaye anatumiwa na wachawi kuleta athari na madhara katika afya na maisha ya mwanadamu.
Dr. Sheikh Sufyan Al-Ghazali, hapo umeeleza vizuri kabisa kwamba zipo njia ambazo kwanza aamrishwe ule jini au sheitani aulete uchawi kwa lengo la kuchomwa.
Yalla yalla. Naam. Sahih. Sahih. Sahih.
Sasa kuna shetani ambaye amekaa katika mwili wa mwanadamu, na katika sehemu ya mwili wa mwanadamu sehemu moja au baadhi ya maeneo kadhaa yana hizo chawi tofauti tofauti.
Sahih. Sahih.
Je, na hapo pia ataweza kutoa pale ulipo na kuleta ili uchomwe?
Sahihi kabisa. Na ndio maana nikasema hapa kuna maalumati.
Maalumati.
Katika yale maalumati, hata kama chawi zitakuwa zimewekwa katika maeneo mbalimbali.
Naam.
Unajua jini ana uwezo wa kutembea kwa muda mfupi sana umbali mrefu, kutokana na namna ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowaumba.
Naam. Naam.
Nafikiri katika darsa zetu zijazo tutaona yule jini ambaye alikuwa anaishi katika ardhi ya Sudani na madhara ambayo yalikuwa yakijitokeza kwa baadhi ya binadamu na mambo jinsi ambavyo yalivyokuwa biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Allahu akbar. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lakini hatua ya pili tunasema ta'muruhu bi an yakhruja ba'da akhdhi al-ahdi alayhi bi'adami al-audati ila al-insiyi al-mamsus wala ila ghairihi min al-muslimin.
Taib.
Lakini kadhalika jambo la pili inatakiwa mualij, kwa maana yule mtabibu amwamrishe yule sheitan aliyo katika mwili wa mwanadamu, amwamrishe atoke baada al-akhdhi al-ahdi alayhi, Baada ya kuchukua ahadi. Ahadi yenyewe biadami laudati ila linsi lmamsus, ya kutorejea tena katika mwili wa mtu ambaye huyu shetani au jini yupo katika mwili wake, yani achukue ahadi ya kwamba hatorejea tena, aondoke na hatorejea tena katika hali ya aina moja.
Tena
Wala ila ghairihi min almuslimin, na wala asirejee kwa yoyote miongoni mwa Waislamu.
Waislamu.
Wala ila sahiri, na wala hata asiende kwa mchawi mwenyewe. Kuna watu wanapenda kwamba ili kwa kuwa kuna mtu aliyofanya matukio haya, anamroga mtu, kampelekea au yani huyu mtu akawa anatembea na shetani anayelimotiwa na mchawi, labda akitoka hapa aende kule kwa yule mchawi naye akamdhuru yule mchawi.
Naam.
Sasa inatakiwa jambo la msingi, wala ila sahiri, wala apate atoe ahadi ya kwamba hatorejea kwa yule mchawi wake, kwa sababu akirejea kule atapelekwa tena kwa mtu mwingine katika hali ya aina moja au nyingine.
Mchawi mwingine.
Tena ila sahiri alladhi yukhdimuhu, katika mchawi ambaye anamtumikia yeye. Wala ila ghairihi min as-sahara, wala asiende kwa wengine miongoni mwa wachawi. Maana inawezekana asiende kwa mchawi anayemtumikia, lakini akaenda kwa mchawi mwingine ambaye pia ni hatari katika maisha ya wanadamu katika hali za namna hiyo.
Mwingine.
Kwa hiyo achukue ahadi ya kwamba atatoka, lakini kadhalika na hatorudi, lakini kadhalika na hatokwenda kwa Muislamu yoyote, lakini na hatorudi kwa mchawi anayemtumikia au hatorudi kwa mchawi wa aina yoyote biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Hatokwenda. Naam. Yoyote.
Hizi inatakiwa achukue ahadi katika hali za namna hiyo.
Ahadi. Tayib.
Lakini wa alaihi an yatuba wa yauba taubatan nasuha, lakini kadhalika na umweleze umuhimu wa kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika toba ya bila kurudia tena katika yale makosa ambayo yeye ameyafanya katika hali ya aina moja au nyingine.
Tayib. Kurudia rudi. Tayib. Naam.
Sasa jambo linakuja katika hali ifuatayo, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, fa in kharaja al-jinniyu fa inna as-sihra qad batala walhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Rabbil alamin.
Tunasema iwapo kama jini huyu atakuwa amekubali kweli kutoka na akaamua kutoka katika mwili wa huyu mwanadamu, fa inna as-sihra qad batala, bila shaka uchawi nao unakuwa umebatilika automatically biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu shetani anapokuwa katika mwili wa mwanadamu, lakini shetani huyu analimotiwa na mchawi, maana yake hapa kunakuwa ni kama rada ambayo inasoma kwa yule mchawi matatizo ya huyu mtu, ili mchawi aweze kuendelea kufanya madhara katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam. Naam. Allahu akbar. Naam. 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 Kuleta madhara
Kwa hiyo akiondoka yule, manake na uchawi umedhoofu na mambo yameishia hapo biidhnillah. Ndio maana siku zote tunasema ukiweza kuondosha kiini cha tatizo, umefanikiwa kulitibu tatizo katika ukamilifu wake.
wake.
Sasa nini kinafanyika ili aweze kutoka hapa? Nataka niseme kwa uchache, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yalla, kabla hujasema mimi nimkumbushe tu kwamba anayetufuatilia muda huu ni nafasi ya kipekee sana kuweza kuchukua namba za Dr.
Naam, sahih.
Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Chukua namba hizo umtafute moja kwa moja kwa WhatsApp namba ili uweze kuwasiliana naye aweze kusikiliza na kushauri nini cha kufanya. Umesikia kwamba jini ambaye anatumiwa na mchawi anaweza kuleta madhara makubwa sana katika maisha na afya. Anaweza kaweka uchawi katika nyumba yako, anaweza kaweka uchawi katika mwili wako. Sasa je, namna gani unaweza kuondosha uchawi katika nyumba, katika mwili wako, katika afya yako? Hilo ni jambo la msingi sana ambalo sasa ili uweze kufanya hivyo, bila shaka chukua namba hizo unazoziona hapo. Chukua namba hizi za WhatsApp, mpigie simu kwa WhatsApp Saida Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, au tuma message kwa WhatsApp, atakusikiliza, atakushauri na atakupa njia nini kifanyike mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Lakini pia bila kusahau zipo namba zinaweza kupiga simu ya moja kwa moja ukapokelewa, ukasikilizwa na ukashauriwa nini cha kufanya, mambo yakawa ni mazuri kabisa. Tukiwa katika kipindi bora kabisa, tunaendelea kutazama ni namna gani sasa huyu jini ambaye anatumiwa na mchawi kuleta madhara katika maisha na afya yako, nini kifanyike ili mambo yawe katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ametueleza kuna hatua ambazo zinakwenda kufanyika ili tukaone sana namna gani Tunaweza kunusurika kunako janga hili la jini au shetani ambaye anatumiwa na wachawi.
Yalla yalla. Sahih. Sahih. Sahih.
Ni hatua gani hizo?
Walitakid, wanavyoni wanasema kwa kulitilia mkazo jambo hilo, min sidqi khuruji ljinni, yani upate kujua ule ukweli wa kuwa jini ametoka kweli.
Naam. Naam. Kweli.
Unafanya nini? Yuqra'u ala almaridi ayatu fakki sihri 7 marrat, kwa maana huwa zinasomwa, anasomewa yule mgonjwa aya za kufungua au kutengua machawi, na zinasomwa mara 7 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Saba.
Kuna ayatu fakki sihri na kuna ayatu fakki lhasad na kuna ayatu fakki laini.
Naam. Allahu akbar.
Yani kuna aya maalum ambazo hizo aya kama zikisomwa zinafungua fungua vifungo vya uchawi, na kuna aya maalum kama zikisomwa zinafungua fungua vifungo vya hasadi, na kuna aya maalum zikisomwa zinafungua fungua vifungo vya aini, kwa maana vijicho, biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Kichawi. Aini. Kijicho.
Sasa hizi aya za faki asihir, kwa maana kufungua uchawi, zinakuwaje?
Naam.
Biidhnillah tutakuja kuzipanga hapa hizo aya ili watu waweze kuzijua kwa ufasaha na ufanisi wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Sasa unazisoma zile aya, fa in lam yataathari almaridu, iwapo kama mgonjwa hakuona athari ya aina yoyote wakati wewe umesoma hizo aya, faqad batala sihru wa shafia, basi bila shaka fahamu wazi wazi biidhnillah ya kwamba tayari uchawi umesha batilika na tayari mtu tayari amekwisha pona biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yoyote. Naam. Batilisha. Pona. Allahu akbar wa ta'ala.
Unaona mambo yanavyokuwa, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Ya Allah, naam.
Lakini hatari, idha haddada aljinniyu sari'u almualiju biladha au almaradi au lahu au lizawjihi au liauladihi fala yabahu lahu wa alayhi an yadriba ba'da at-ta'akkudi min habsihi waliyaqra qawlahu ta'ala inna kaida ash-shaytani kana dha'ifan. Lakini kadhalika ikiwa kama atakataa yule jini kutoka katika mwili wa mwanadamu na msoyan, kwa maana na mualij, yani mtabibu akajitahidi katika njia ambazo zinazokubalika kufanyika katika hali za namna hiyo, bado yule jini akawa anaendelea kuleta madhara kwake mwenyewe huyo mgonjwa, au lizaujihi, au kwa mumewe au mkewe, au liauladihi, au kwa watoto wake, fala yabahu lahu wa alayhi an yadribahu, ikawa amemkatalia kata kata kutoka, basi huyu inatakiwa ampige.
Naam. Naam.
Sasa hapa kuna watu wanakosea na maarifa yamekuwa madogo kidogo katika jambo hili.
Naam.
Ukisikia yadriba, kuna watu wanaandaa fimbo maalum, chapa mgonjwa, chapa mgonjwa. Maana taratibu sio hizo. Ukisikia yadriba, ampige, maana yake awe na taratibu za kujua njia za kumtoa yule sheitani tauan wa karaha, sio fimbo kama jinsi wanaofanya baadhi ya watu katika hali za tena.
Wakaraha sio fimbo. Naam.
Mtu kaandaa bakora, piga bakutamuua bure mtu wa watu huyu. Zipo yani dharba inaelezewa hapa ni ile ilmu ya kujua hapa alipokaa huyu jini, vipi unaweza kumng'oa haraka sana na mambo yakaishia hapo, neema ikaweza kupatikana, mtu akabaki kuwa salama biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kuna mapana sana na ilmu hizi biidhnillah subhanahu, sio bakora kama jinsi ambavyo watu wanaofanya katika hali za namna hiyo. Lakini haya yatafanyika baada taakudi min habsihi, baada ya kwenda hatua ile ya kumfunga sasa, ili asiwe na tabia ya kutoroka toroka, ili utengeneze zile pini za maana biidhnillah.
Ya kwanza. Ya kukimbia kimbia.
Akitoka hapo harudi tena kwa kile kipondo ambacho atachukua amekipata kwa maalumati, sio kwa fimbo, kwa kumtandika bakora kama jinsi wanaofanya baadhi ya watu.
Sio kwa bakora ya watu.
Yako maalumati ukiyapita yale umemaliza kazi mapema kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Waliyaqra qawlahu ta'ala, na mtu huyu anatakiwa awe anasoma kauli ya Allah, inna kaida shaitani kana dhaifa, inna kaida shaitani kana dhaifa. Awe anasoma aya hiyo ambayo ni Suratun Nisai aya ya 76. Wayukarriruha, Na atairejea rejea aya hiyo katika mfumo wa kimaarifa na ujuzi. Fasayaskutul jinniyu wa yahdau, utaona yule jini anatulia na anakaa kimya, habari imekwisha, kakimbia huyo na harudi tena biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar wa ta'ala. Naam,
Lakini katika hali ya namna hiyo, in akhbara aljinnu sariu annahu sayakhruju karamatan lilmualiji faala almualiji an yarfuda dhalika wa yaqul, tunasema ya kwamba ikitokea yule jini atamwambia bana, mimi nataka kutoka tena, natoka kwa heshima yako wewe mtabibu. Basi wewe mtabibu usikubali, kwa sababu hawezi kutoka eti kwa heshima yako tu alafu asirudi, maanake kurudi kwake ni rahisi zaidi katika hali za namna hiyo.
kwa heshima yako ni
Basi huyu mtabibu inatakiwa akatae kufanya hivyo. Wayaqulu, na aseme ukhruju karamatan lillah, toka kwa ajili ya karama zake Allah subhana, sio zangu, za Allah ndio zile ambazo wewe hutaweza tena kurejea katika mwili wa huyu mwanadamu.
Subhanahu wa ta'ala, kurudi
Lakini ukitoka kwa karama zangu, manake ahadi hii inaweza kuvunjwa wakati wowote, lakini ahadi ya Mwenyezi Mungu haiwezi kuvunjika katika hali za namna hiyo.
wowote kuvunjika
Kwa hiyo akwambia nitatoka bana, na kuheshimu sana wewe, kwa hiyo natoka kwa ajili ya heshima yako, usikubali. Mwambie toka kwa ajili ya heshima ya kumheshimu na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala katika hali za namna hiyo.
heshima ya Allah,
Wabtighaa mardatillah, na umwambie toka kwa kutaraji au kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Fasayakhruju inda dhalika biidhnillahi ta'ala, hapo sasa atafanyaje? Atatoka kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Namalizia, idha asarra aljinniyu sari'u ala adami alkhuruji, lakini huyu jini ambaye aliuvaa mwili wa mwanadamu akawa ameng'ang'ania na hataki kutoka katika mwili wa mwanadamu, yumkin an yukhrijahu almualiju bisifatin muaqqatatin, basi inatakiwa huyu mualij amtoe kwa vitu mbalimbali vinavyofahamika katika kumtoa na kummalizia mbali biidhnillah. Hapo umepaona?
Naam.
Na unaona maarifa sasa ya kiujuzi ambayo yanatakiwa kufanyika katika kumaliza mashakili haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naona
Kisha baada ya hapo, bi an yu'dhana fi udhuni almaridhi alyumna, ya kwamba mtu huyu atoe adhana, aadhini katika sikio la huyu ambaye alopandisha mashaitani la upande wa kulia. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, aadhini mpaka mwisho katika sikio la kulia.
kulia,
La wayuqima fil yusra au wayuqimu fil yusra, na ataqimu katika sikio la kushoto.
kushoto,
Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, na kuendelea mpaka mwisho pale katika upande wa bisautin alim, lakini kwa sauti ya juu kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
kushoto
Fasayansarifu aljinniyu biidhnillah, shetani atakuwa ameondoka na hapo neema itapatikana biidhnillah, afya itatawala kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
wa ta'ala.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, nafikiri sasa unaona hizi njia zilizokuwa mujarrab za kumaliza mashakili, ambao waaliji wengi, kwa maana mualijina walio wengi, njia hizi hawazifanyi, na ndio maana utaona matatizo haya yanakuwa mengi sana.
Yalla sana kabisa. Naam. Na shekhe hapo so hazifanyi, wengi hawataki kufuatilia, na kujua zile njia fasaha za namna gani wanaweza kumtoa jini.
Naam, sahih.
Baki ni porojo tu, kwa lugha nyepesi. Porojo ni nyingi kuliko maarifa. Kwa ndugu yangu ambaye anatufuatilia muda huu, wakati mwingine penda sana kufata maarifa yalipo, utaweza kufikia katika malengo na makasudi ambayo unayakusudia na kheri zinaweza zikapatikana. Mimi nikwambie tu kwa uhakika kabisa, kumtoa sheitani, chukua namba za Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, mtafute moja kwa moja kupitia WhatsApp namba na kisha wasiliana naye, tuma message au piga simu kwa WhatsApp uweze kuzungumza naye moja kwa moja na akushauri, akusikilize na akupe mwongozo wa nini kifanyike, utaratibu gani, mambo yawe ni mazuri kabisa. Bila kusahau zipo namba zinaweza kupiga simu ya moja kwa moja ukasikiliza, ukashauriwa na ukapewa mwongozo uliokuwa Kwa bora kabisa wa namna gani unaweza kufikia katika kheri iliyokuwa bora. Kwako Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tumeona namna ya kuweza kumwondoa na kumfurusha sheitani ambaye anatumiwa na wachawi au na mchawi.
Yalla yalla. Sahih.
Sasa nataka kujua, kuna mtu mwingine anasema ndiye anahisi kama shetani anaye, lakini hana viashiria vyovyote anavyovijua au dalili zote anazozijua kwamba yeye ni mhanga na muathirika wa jini huyu anayetumiwa na wachawi.
Watu. Na wachawi.
Sasa atajuaje kama yeye ni muhanga au ni muathirika mwa watu ambao wanaosibiwa na sheitani anayetumiwa na majini?
Sahih.
Tunataka tufahamu kwa uchache ili tuone namna gani tunaweza kujitathmini sisi wenyewe. Je, kama kweli tumedhuriwa, tujue kwa dalili hizi mimi ninazo.
Sahih. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, wanavyoni wanasema alama na athari za mtu ambaye alosibiwa na shetani huyu au jini huyu anayetumiwa na wachawi, itharu lazlati walkhilwati walhubbi lwahdati walintiwa walbudi ani nnasi.
Yallah. Naam. Naam.
Wanasema jambo la kwanza, itharu lazla ni mtu kuwa anapenda sana kujitenga, hataki kukaa na watu, yeye anapenda kukaa peke yake peke yake, walkhilwa, na kuwa mbali kabisa na masauti, hataki kabisa kusikia sauti za watu.
Naam.
Lakini kadhalika wa hubbu lwahdati walintiwaiya, na mara nyingi sana anapenda kuwa peke yake na kujikunja muda wote, hana raha, kajikunja katika mazingira kama haya.
Naam.
Hizi ni dalili ambayo inawezekana mtu huyu tayari amesibiwa na athari za jini au shetani ambaye anatumiwa na wachawi katika kuleta athari na madhara katika maisha ya mwanadamu, wa bu'di ani nasi, na kujitenga na watu katika hali ya aina moja au nyingine.
Watu
Lakini jambo la pili au alama ya pili, ikhtilalu lafali wal aqwal, ni mtu kuwa anachanganya changanya vitendo, yani anachanganya changanya vitendo, mara anafanya hiki hajamaliza, anafanya kile anamaliza, na maneno vile vile anachanganya changanya, ya huku analeta huku, ya kule analeta, basi ili mradi mambo yanakuwa katika mazingira kama haya.
sio kingine.
Hii ni dalili ya kwamba huyu amesibiwa na aina ya sheitani au jini ambaye anayetumiwa na wachawi katika kuleta athari na madhara katika afya na maisha ya binadamu. Lakini kadhalika fatara af'alahu ghaira muntadhima, utamwona huyu mtu matendo yake yanakuwa hayana utaratibu maalum, hayajapangilika matendo yake ni matendo yanafanyika kiajabu ajabu tu. Wa in kanat muntadhimat fa ghaira mutakamila, na hata kama matendo yake yatakuwa yamepangika, basi vile vile yanakuwa hayafikii, hayatimii hayo matendo yake. Wa in kanat kamilat, na yakikamilika hayo matendo yake, farubbama takunu ghairu hadifa, yanakuwa ni matendo ambayo hayafikii malengo. Hata yakikamilika malengo hayafikii katika hali za namna hiyo.
Allahu akbar.
Lau kama mtu atajiona hivyo, kila anachogusa yeye hakifiki pale anapokusudia kufikia, kila anachofanya hakiendi vile anavyotarajia, inawezekana huyu tayari ana athari za uwepo wa jini la kichawi ambao linamletea athari katika hali ya aina moja au nyingine.
Pataka kichawi
Lakini kadhalika katika fasaranu ma yashrudu dhihnuhu wa yakhtallu fikaruhu fayanqatiu kalamuhu, utamwona ni mtu ambaye mara kadhaa anakaa anatafakari sana, fikra nyingi sana, hali hii itampelekea kuwa mkimya, hataki kuzungumza na mtu katika hali za namna hiyo. Au yantabihu sukutun fajatin, au utamwona wakati mwingine ni mtu amekaa kimya, alafu unaona anakurupuka, yani kama vile alikuwa katika ulimwengu mwingine kabisa, unaona anakurupuka, vipi bwana, kwani katika hali za namna hiyo.
mwingine
Hii ni ishara huyu amesibiwa na aina ya sheitani ambaye anaweza kuwa anatumiwa na wachawi katika hali ya aina moja au nyingine.
au nyingine.
Lakini wanavyuoni wanasema kuthratu dhahki wa kuthratu lbukai, utamuona wakati mwingine anacheka cheka sana bila sababu na wakati mwingine analia ovyo ovyo tu, yani katika hali za namna hiyo. Wasumtu tawilu, na kukaa kimya sana katika hali ya namna hiyo. Walhuznu shadidu, na kuwa na huzni kali sana, khasatan bighairi sababi, hasa hasa bila ya sababu. Ukimuuliza mbona leo nakuona umepoa, anakwambia hamna tatizo lolote, hana sababu. Au lisababin basitin, au kwa sababu ndogo tu. Ye hana raha, hata kisababu kikiwa kidogo kinampoteza raha kabisa, anakosa amani, anakosa furaha. Huyo sio salama mtu huyo. Lakini jambo lingine, alkhumulu walkaslu, ni mtu kuyapuuzia mambo muhimu.
Yani kuna kitu muhimu sana lakini yeye anakipuuza, anachukulia kama basiti hivi, kitu kidogo kidogo hivi, lakini ndio anaharibikiwa hivyo katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika anakuwa mvivu sana katika jambo ambalo lina natija kwake, yeye anatia uvivu ndani yake. Msaidieni huyo, hayupo sawa huyu, ana tatizo. Inawezekana amesibiwa na athari za mashaitani au majini ambao wana tabia ya kuleta, yani kutumiwa na wachawi. Fakathiran ma yashtaki min khumulin, baadhi ya nyakati utaona ni mtu ambaye anashtakia sana kwamba mimi ni mtu ambaye nina mambo mazuri, lakini mambo haya sienda, nimechoka zangu banacha tu hivyo. Msaidieni huyu mtu ana shida katika hali za namna hiyo. Lakini wakathira ma tulahidhu alaihi kaslan, na mara nyingi utamwona anakuwa mvivu mvivu fi amalihi, katika kazi zake, wataqausa an shughlihi, na wakati mwingine utaona ni mtu wa kujikatia tamaa sana. Yani akilianza jambo, jambo lile linatoa nuru au linatoa mwelekeo, alafu yeye anakata tamaa, anaachana nalo. Huyu mtu ana shida, na bila shaka katika hali za namna hii, bila shaka mtu huyo amesibiwa na athari na hatari ya shetani ambaye anayetumiwa na wachawi. Lakini kitu kingine, arraghbat fil mukthi tawilan bidawarati lmiyahi wa dawari lkhala, na ile kupenda sana kukaa kwa muda mrefu msalani. Yani anapenda sana kukaa muda mrefu msalani.
Msalani.
Akiingia yeye msalani, basi mtasubiri masaa 3 mpaka masaa 6, yupo tu msalani.
Namsahau.
Ana shida huyo, msaidieni katika hali za namna hiyo. Au dawarati lmiyah, au akiwa katika bafuni.
Allahu Akbar.
Nyie mnaweza kuhisi anaoga, lakini kumbe mwenzenu anapenda tu kukaa kule mahala katika hali za namna hiyo.
Anaoga. Kumbe yupo. Allahu Akbar.
Lakini miongoni mwa dalili zingine, zaughanul basar kathiran, yani macho kuwa anapepesa pepesa sana, yani anakuwa hivyo katika hali za namna hiyo.
Sana.
Ma yuhariku almamsusu basarahu yaminan wa shimalan, utaona ni mtu ambaye anatikisa macho yake kulia na kushoto, anakuwa katika hali za namna hiyo. Wa fi arjai almakani alladhi yajlisu fi, na maeneo yote pale ambapo alipokaa macho yanazunguka kama saa namna hiyo. Huyu ana hatari, msaidieni huyu katika hali za namna hiyo. Inawezekana ana athari na mashakili mazito kabisa ambayo yanayotokana na shetani huyu wa kichawi katika hali ya aina moja au nyingine. Zipo baadhi ya sababu ya dalili nyingine ni nyingi sana biidhnillah, hizi ni chache katika hizo. Kwa hiyo mtu ajitathmini katika haya.
Naam.
Ikiwa kama anayo basi taratibu ndo hizo ambazo tumezielekeza biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili aweze kunusurika kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, nadhani umezisikia miongoni mwa dalili ambazo zinaweza kukufanya wewe ukajitazama ukajitathmini mwenyewe kwamba je, umesibiwa au umeathirika na jini huyu ambaye anatumiwa na wachawi au jini wa kichawi. Maana yake sasa inakupa taswira kwamba unapojiona dalili hizi zilizotajwa, maana yake iwe itakavyokuwa ni kuchukua nafasi madhubuti kabisa ya kuona namna gani unaweza kujinasua na nini cha kufanya. Ukiona kama bado hujaelewa zaidi, nadhani una nafasi ya kuweza kuzungumza na Dr. Said Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali moja kwa moja, ukaongea naye, ukamweleza, akakusikiliza, akushauri na kupa mwongozo wa nini kifanyike. Kumbuka kama kumtoa jini wa kichawi si jambo dogo, ni jambo kubwa na linataka mtu awe na maarifa ya kufanya ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Maana yake sasa, chukua hatua pindi tu unapojiona kwamba kuna viashiria vya kuwa na madhara yatokanayo na shetani. Chukua namba hii za Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali uweze kumpigia simu moja kwa moja kwa WhatsApp namba. Kadhalika unaweza kutuma message kwa WhatsApp namba akakusikiliza, akushauri na akakuongoza nini ufanye mambo yako katika hali iliyokuwa bora kabisa. Lakini pia zipo namba za kupiga simu ya moja kwa moja ukasikilizwa na ukashauriwa. Tuma message ya moja kwa moja ukasikilizwa, ukashauriwa, mambo yako katika hali iliyokuwa bora kabisa. Kumbuka kama kipindi hichi ni kipindi adhimu sana, kina ladha na utamu wa aina yake, haswa kuna kujua taratibu za namna ya kuondoa mashaitani. Shetani ambao ni hatari katika masala haya ya uchawi, ni hatari sana katika afya na maisha kwa ujumla. Shetani huyu akiwa na uchawi ameweka katika nyumba, madhara nyumba nzima yanaweza yakapatikana, ikiwa wewe, mwanao au ndugu zako wanaishi katika nyumba hiyo. Lakini pia kumbuka, huyu shetani ambaye amebeba uchawi anaweza kuleta madhara katika afya yako, na afya ikawa kila siku unaumwa hichi, unaumwa kile, unaumwa hiki, unaumwa kile, kwa madhara Na jini huyu ambaye ni wa kichawi amekuandama na kusakama katika maisha yako. Mi nikwambie tu kwamba hii ni nafasi ya kipekee sana, tumia fursa adhimu hii kwa lengo la kujikwamua na kujinasua kunako masala mazima ya jini huyu wa kishaitani ambaye amebeba uchawi na kuleta madhara katika maisha yako. Mi nikualike tena, nikwambie tena, Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuko hapa anatueleza je, nini tutakuja kufanya na hasa tutakwenda kutazama kipande gani ambacho ni muhimu kwako wewe ambaye unatufuatilia muda huu kunako somo letu na darasa lijalo, ili mambo yawe ni mazuri kabisa. Baada ya kumtazama huyu jini wa kichawi ambaye analeta madhara katika maisha na afya yako au jamii kwa ujumla. Kwako Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, nini tunakwenda kufanya?
Naam.
Je, suluhisho lake nini tufanye ili tuweze kumuondoa huyu jini? Sasa suluhisho letu tufanye nini?
Sahih. Suluhisho ni kumfunga kwanza ili asichoropoke na kukimbia kimbia.
Kumfunga kwanza.
Na baada ya kumfunga ndo zinakuja sasa zile bakora. Kipindi kijacho ndo tutaanza kuzieleza hizo bakora ni nini insha Allah.
Allahu Akbar. La, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, nadhani kipindi chetu kiko tamati kabisa, ikiwa ni mambo mazuri kabisa. Kumbe namna ya kufanya ni kumfunga jini asichoropoke au asikimbie au asilete janja janja za kukimbia huku na kule. Maana yake sasa kipindi ni kizuri kabisa, mfunge kisha zije zile bakora. Bakora hizo ni bakora gani? Hapo ni patamu, siondoke, baki nasi hapa kwa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Mambo ni mazuri kabisa, ili mambo mazuri yanakuja, endelea kuwa nasi. Jini muondoshe na mfurushe, tena mfurushe yeye na uchawi wake aliyokuja nao kwa hali iliyokuwa nzuri kabisa. Kheri nyingi zitapatikana. Mwalike ndugu yako, jamaa yako ambaye hajatufuatilia, hajawa familia ya Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, mwalike sasa naye awe miongoni mwa familia Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hapa hapa kwa Sheikh Yusuf Diwan Online TV. Mambo ni mazuri kabisa. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp number
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.